أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. صدق الله العظيم.
وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikia kuingia tena katika mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani ambayo tunajua kabisa kwamba sote tunafaidika na mwezi wetu kama huu kwa kushikamana na kitabu chetu kitukufu, kwani Al-Qur'an Al-Karim hiki ndio kipindi chake cha kuzidisha juhudi ya kukifahamu. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kitabu hiki ili tu tupate wepesi katika mfumo wetu mzima wa maisha. Lakini ikiwa kitabu hichi sisi tutakizingatia kwa maana siyo ile iliyokusudiwa, kwa maana ya culture mbalimbali tulizobeba kutokana na kitabu hichi, basi bilhakika tutakuwa si wenye kufaulu, na maisha yetu yote sisi yamewekewa au yamejingikiwa katika kitabu chetu hichi, kwa sababu hatuwezi kufanikiwa kwenye maisha kama hichi kitabu chetu Al-Qur'an Karim hatuko nacho. Ndio maana ikija mwezi kama huu, kama tunasongezana na kuhamasishana kwamba kitabu hichi tukiishi, mwanadamu siku zote katika kupata mafanikio amewekewa njia ya kufaulu, na hakuna njia ambayo itamwezesha kufaulu huko isipokuwa ilmu, na ilmu zote zipo katika kitabu chetu hichi kitukufu ambayo Al-Qur'anul Karim. Akitaka atengeneze nafsi yake, fa alayhi bil ilm. Akitaka kusafisha moyo wake, fa alayhi bil ilm. Akitaka kujinusuru na kujikinga na matatizo mbalimbali, fa alayhi bil ilm. Anatakiwa awe na ilmu, na ilmu hiyo hatuwezi kuipata pasina alqira walkitab. Kwani mtu kitabu kisomwe, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba wanadamu na majini akawa ameweka mfumo wa kupelekea time mpaka wakati mwingine mitume. Hapo leta mitume, basi ikawa bado kunahitajika nguvu nyingine ya kusahilishia watu waweze kuelewa zaidi, ndiyo ikaletwa kitabu, kitabu ambacho kinamfanya mtu atumikie miongozo na maamrisho ya Mola wake. Umma wetu huu, vitabu vingi vimetokea katika umma uliopita huko, na Taurat, Zabur, Injil, mpaka kuja kwetu hii Furqan na vitabu vingine vilivyokuwa muktasara walioshushiwa baadhi ya mitume, sahifat. Yote haya ni maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu ataweza kufanikiwa vipi. Kwa hiyo mwanadamu alipokuwa anaishi katika sura ambayo hawezi kufanikiwa, Mwenyezi Mungu akampa alama na ishara ya kufanikiwa, nao ni nini? Ni kusoma. Ndio hiyo tunaapili kwamba ilmu. Kitabu chetu kitukufu, zama zilitangulia na kupita, lakini ilipofika wakati wetu, kitu cha kwanza tukaambiwa iqra, ambayo ndio hii Qur'ani tukufu, kwamba tuisome. Bila kuisoma Qur'ani hatuwezi kupata wepesi wa aina yoyote. Sasa shida iliyopo kwamba hichi kitabu kinasomwa katika mfumo wa dhikri. Mfumo wa dhikri ni mfumo gani? Ni ule mfumo wa kusoma Qur'ani yetu kwa ajili tupate thawabu tu, kitu kizuri kwa ijmai ya wanachuoni kwamba afdal dhikri al-Qur'an al-Karim, Bora ya dhikri ni kusoma Qur'an, ni dhikri bora sana, lakini kusudio la dhikri ni kuishi katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma kwa usomaji wa thawabu tu hatuwezi tukadumu kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake, miujiza yake, majambo yake. Ndio pale sasa ikaja ulazima wa nini, wa kuifahamu sasa Qur'an yenyewe au kile tunachokisoma. Huu unaitwa usomaji wa nini, wa tadabbur, wa kuzingatia, ufahamu message ambayo ilikuja katika kitabu chetu kitukufu na Al-Qur'an Al-Karim. Ikishakuwa umefahamu na umezingatia, what is the next? Kinachofuata baadaye ni kufanyia kazi iliyokuwemo. Ndio sababu kubwa sana ya wanachuoni kuweka mbinu na mikakati mbalimbali ya kufanya watu hichi kitabu wakifahamu. Ndio kaona ukiingia huu mwezi ambao ulihusika na Qur'ani, tunawekeana darasa kama hizi za kukumbushana tu kusudio letu kwamba ni kusoma Qur'ani kwa kuifahamu, ndio kusudio letu, ili tuende kwenye kutekeleza maazimio yaliyokuwa ndani ya ile Qur'ani. Tabia ya mwanadamu, huwezi ukatekeleza, huwezi ukafanyia kazi kitu ambacho ukijui. Hii ndio mfumo aliotuumba Mwenyezi Mungu. Kikijua tutakifanyia kazi. Hata mtu kumheshimu, kumpenda mpaka umjue. Kama humjui huwezi kumpenda, na kama humpendi huwezi kumheshimu. Hii ni mzunguko wa kiulimwengu katika mafanikio unasimamia hapo, kwamba lazima mtu ujue kile kitu uweze ukipenda, na ukishakipenda uweze kukifuata. Ndio maulama wetu sisi katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia salafu salih huko sahaba, tabi'in na tabi tabi'in wote, ikifika mwezi kama huu wa Ramadhan walikiacha shughuli za kawaida, walikiingia katika mambo ya taalim, walikiingia katika mambo ya kujitolea kwa ajili ya kufaidisha na kufidisha watu. Kwa hiyo nidhamu hiyo hiyo na sisi tumeafikiwa kuifanya kwenye misikiti yetu, kwamba kipindi kama hichi anatafuta mmoja kuwakumbusha wenzie, jamani, Qur'ani atakayesoma kwa kufahamika na isisome kwa kukaririwa tu. Ndio makusudio ya kwamba tukimaliza mwezi wetu wa Ramadhani, ile sura tumeifahamu tukaifanyia kazi, na pia tujiendeleze na kutafuta maana na tafsiri ya sura nyinginezo tufanyie kazi. Otherwise, kinyume ya hivyo, hatutoacha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutushtakia kwa Mola wetu mtukufu, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, E Mola wangu mlezi, hakika umma wangu wamekifanya hichi kitabu chenye kuhamwa. Sasa unaweza swali haraka haraka kujia, kimehamwa vipi? Watu kila pembe wanasoma Qur'an, unaona mashindano mbalimbali ya Qur'an yanafanyika, vipi kimehamwa? Juhudi ulimwenguni kote za kuhifadhisha Qur'an, kuisoma Qur'an ipo. Naam, kule kuhamwa hakuwezi kuondoka isipokuwa tutapokuwa sasa tumekifahamu kitabu chetu na kukifanyia kazi. Kwa hiyo tunaambiwa na wanachuoni wetu kwamba man arada najaha wa arada zakaa as-salaha, hakuna njia isipokuwa al-Qur'ani wa sunnati nabawiyya, kuisoma Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo Qur'ani yenyewe ndio hizi njia tatu zitaje sisi, kwamba uisome Qur'ani tilawatan, usomaji wa kupata thawabu, tuambia Mtume kulli harfin ashar, kila herufi moja utaposoma utapata malipo ya thawabu 10. Allah akikupa wepesi wa kukienzi kitabu chetu ni nini? Hifdhan, Hifadhi kitabu chetu, kwani kwenye kuhifadhi Qur'ani ni jambo kubwa sana, kwa maana kila kichwa au kila kiwiliwili kimekuwa khali anil Qur'ani, hiyo ni kalbaitil kharabi, kama ni jumba ambalo lilohamwa. Maana yake jumba lilohamwa halina faida kwa watu. Kwa Mungu akuwafikia, unaweza kuhifadhi, hifadhi na ina ujira, ina fadhila kubwa. Lakini pia tusiache fahman, kuifanyia kazi Qur'ani ili tu kuifahamu Qur'ani, ili tu tuweze kufanyia kazi iliyokuja ndani ya kitabu chetu Al-Qur'an Al-Karim. Hii ndiyo wazee wetu au wanachuoni wetu wametuwekea mfumo kama huo. Sasa katika kusoma Qur'ani na kufahamika Qur'ani na kufanywa kazi yaliyokuja katika Qur'ani, hiyo ndio njia ya kuleta maendeleo, hiyo ndio njia ya kuleta mabadiliko, hiyo ndio njia ya kufaulu katika maisha yetu yote. Hili jambo tunapenda kulikariri kwa sababu wengi wetu katika sisi ambao wenyewe sisi Waislamu tunahisi kwamba Qur'ani haitusaidii, haina msaada kwenye maisha yetu. Ndio wengi katika sisi tunafahamu namna hiyo kwamba labda yenye msaada kwenye maisha yetu ni ulumi tabiia. Sema ulumi tabiia maana yake ni zile elimu za kisekula ndio zinaitwa ulumi tabiia, kusoma mazingira yako yako vipi, nikitaka kulima nitalima vipi, nikitaka kutibu nitatibu vipi, nikitaka kuunda nitaunda vipi. Utaona kwamba huko ndo kwenye kufaa. Ukasoma physics, ukasoma biology, ukasoma geography na elimu nyingine za geology na nyinginezo zote za miamba, ardhi, ukasoma petroleum, ukasoma, ukaona kwamba hizi ndio kwenye manufaa, lakini haujui kwa sababu unasoma Qur'ani kwa kuimba au kwa usomaji wa kistaarabu, sasa wa dhikri, wa kupata thawabu, khitma ya kwanza na ya pili na ya sita na ya 10, hutojua kwamba physics imetoka kwenye Qur'ani, hutojua kwamba geography imetoka kwenye Qur'ani, hutojua kwamba masomo yote ya ulumi tabiia yametoka katika nini? Katika Al-Qur'an Al-Karim. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amri ya kwanza kupewa ni iqra, kwa sababu hapo ndio kwenye kila kitu. Lakini tumepigwa vita, tunasoma usomaji wa pande mbili, tunasema usomaji wa pande mbili. Ima mtu atasoma usomaji pande ya mashariki, hatasoma pande ya magharibi, au atasoma usomaji wa magharibi pande ya magharibi, hata pande ya mashariki. Sasa kuja kuunganisha doti ni kishindo. Kwa hiyo tunazidi kusisitizana kwamba kitabu chetu ndiyo kila kitu. Innal qiraa hayatul insani, mwenye kusoma. Kwa hiyo mtu aambiwe iqra basi, soma. Na kama utaambiwa na chuoni katika qaid za kiilmu kwamba siku zote ukipewa amri kwanza inaangaliwa fiili ni kitu gani, ile fiili inataka nini, inataka kula, inataka kunywa, alafu unarudi katika madlul. Ni kwamba sasa kile kitendo inabidi ukifanye kwanza kwa haraka sana na ukifanye endelevu, usichelewe ukifanya na ukifanye endelevu. Kwa na sisi katika kusoma lazima iwe ni maisha endelevu. Man qaraa kathiran asha kabiran, mwenye kusoma sana basi anaishi katika hali iliyokuwa kubwa. Waman qaraa akthara kana akbar, kadhalika ila nihaya. Kwa hiyo tunahimizana watu kusoma, elimu zote zinamnufaisha mwanadamu na hakuna kusema kutosheka, kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kila leo, kila siku alikiweka mifumo watu waendelee kusoma. Akatwambia kwamba ile ilmu inavyotakiwa mtu imnufaishe toka ana zao hapa duniani mpaka anaingia kaburini, basi aendelee kutafuta ilmu, na kwenye kutafuta ilmu basi ana msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwenye kusoma kuna kisomo kinaitwa qiraatu tarbawiya, kisomo cha kukulea, cha kukubadilisha, kukuelekeza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo utaona kabisa katika Qur'ani yetu kitukufu hii imeweka wazi masala kama hayo, kwamba usomaji wa kukulea ukupeleke kwa Mwenyezi Mungu. Katika kutafuta ilmu na maisha yetu kwamba tumewekewa ni ilmu, basi ukiiacha hiyo ilmu ambayo Mwenyezi Mungu baada ya kutukomboa sisi kutuletea kitabu chetu Karim, ukiacha njia kama hiyo, basi ujue maisha yetu si yashafeli, kwa sababu ili maisha yawe na nguvu kunatakiwa utashi, utashi kitu irada. Ikisha kuna dhaifu irada, maana ule utashi wako uko chini kabisa, basi tabani kile kitu huwezi kukifanikisha. Ndio leo sisi tumepewa mbinu na fikra mbalimbali mpaka sasa tumekuwa hatuna tena ule utashi wa kumtaka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mwenye kumtaka Allah kwanza anajishikisha katika ilmu ambayo inampeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba tusome qiraatu tarbawia inayompeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Baba yetu Nabii Allah Adam ndio wa kwanza kupewa ilmu na alipata heshima kwa sababu ya ilmu, lakini alipokuwa ile imedhoofika irada yake, ameingiwa na sahau, akaacha kusudio la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ikaja ya kuja kama tunavyohadithiwa na kitabu chetu kitukufu, akawa ameghafilika na amejisahau, ikawa ndio mfumo huo wa wanadamu wote baadaye wanaokuja nao wanakuwa katika hali kama hiyo, kwamba wanakuwa na irada afu irada na dhaifu. Tazama wenzetu waliotangulia mwanzo, walikuwa irada yao iko juu sana, utashi wao kumjua Mwenyezi Mungu uko juu sana, waliweka njia za kusoma kila ilmu. Ukisoma historia, elimu zetu zote hizi zimewekwa na wanachuoni ambao wa Kiislamu, kina Ibn Hayyan, kina Muhammad bin Sirin ndio weka medicine, kina Ibn Khaldun wameweka elimu za kaunia za kihistoria. Baadaye tukapigwa vita, zikageuzwa, tukaonekana kwamba sisi ni la haulai wala ila haula. Kwa hiyo tunapokuja mwezi wetu huu wa Ramadhani, ambao Mwenyezi Mungu anatutakia sisi hidayah, kutushia Qur'ani yetu, ndiyo tunasongezana na kukumbushana ili tu tuweze kuwa katika hali ya kumzingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kila unachokisoma, kila unachokitafuta, kila unachokishika ni kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kwa kuanza tupo na sura yetu hii Ar-Rum, ambayo historia ni sura inaonyesha tauhid na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utaweka irada yako kawi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakupa ushindi, atakupa nguvu. Lakini ikiwa ile irada imepotea, basi kila kitu kinakuwa kwako ni fashal, kinakuwa kimefeli. Kama tutakavyoona katika sura yetu hii Surat Ar-Rum. Kabla ya hapo tulikuwa tupo katika surat Ankabut, ikatuelezea mambo ya kitauhidi, Mambo yanayoonyesha kwamba udhaifu wa mtu kutokuwa na nini, na quwwatul irada, ile nguvu ya utashi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akatuletea kisa hichi cha watu wa Roma, Rum, ambayo ni sura yajulikana, surati Rum, imeteremka Maka, ya kwa aya chache tu ndio zimeteremka Madina, nayo ina aya zisizopungua takriban 60, na aya moja katika yote ya sura kama wanavyotuambia wanachuoni ndiyo madania, lakini aghlab ya aya zote ni nini? Makia, na sura ikaitwa Makia kwa maana kwamba hii iliteremshwa Makka, na sura zote ziliteremshwa Makka daima zinakuwa ni sura zinazozungumzia aqida na imani na tauhidi. Sura ambazo zilikuja Madina zilikuja kubainisha sasa hukumu mbalimbali za utekelezaji na kufanikiwa katika maisha yetu. Sura iliyotangulia kwa ufahamu mchache tu na kujikumbusha, ilikuwa imeanza kwa mambo ya kujituma na ikahitimisha kwa mambo hayo ya kujituma. Tunakumbuka aya yetu ukifungua sura Ankabut mwanzo kabisa inaonyesha watu wawe na juhudi, wasirudishwe nyuma na matatizo na vishindo. Afahasiba alladhina amanu an yutraku, wanadhania kwamba wale walioamini tutawaacha tu hivi hivi bila kujaribiwa, bila kupewa mitihani, kwa sababu wao wameamini. La, watapewa mitihani, watajaribiwa, kupimwa juhudi yao mbele ya Allah ipoje, au kidogo atatetereka, ataacha. Kisha Mwenyezi Mungu mwisho akamaliza kwa juhudi, kwa kuisifu ile juhudi, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watahudhurisha juhudi yao watajipinda, basi Mwenyezi Mungu anafungua majambo mbalimbali, watapata ushindi. Na leo ndio juhudi kubwa duniani zinafanyika za kuvunja juhudi ya kumjua Allah. Juhudi kubwa zinafanyika duniani kuivunja ile juhudi ya kumjua Allah. Na kwa kuwa ikiwekwa pembeni juhudi ya kumjua Allah, hakuna tena linalofanikiwa, bali linakuwa ni kuhasirika na kufeli. Ndio tunafeli wote leo. Mara nyingi huwa tunasema kwa wazi kama kutanabaishana. Wote leo jambo mashallah la uhifadhi wa Qur'ani, kila mtu amejikita huko, mpaka imefikia madarisi zetu zinaosomesha masomo ya tarbia ya kuwalea watoto zimefikia wakati wetu kwamba hazifanyi kazi, na mzazi yuko tayari amtoe mtoto wake. Kwa sababu gani? Chuo kile akihifadhishi Qur'ani. Hii ni hali ambayo Waislamu leo tunaiishi. Sasa hizi ni athari au ni alama mbaya, kwa maana kwamba tunaelekea kwenye kufeli, kwa sababu juhudi ya kumjua Mwenyezi Mungu ni kusoma ukaelewa, lakini imeletwa juhudi ya kutupambia kutoelewa, kwamba tukaona kule ndio kwenyewe, kama tunavyosema kwamba imegeuka sasa vile vitendo ndio malengo yenyewe, vile vitendo tunavyofanya sasa ndio yale malengo. Sasa tuko hapo hapo, tuko hatuna hatua ya mbele. Mwisho wake tunazalisha kina Diamond ambao hufadhi al-Qur'an, tunazalisha watu ambao wanafanya ujinga lakini ni wenye hifadhi Qur'an. Tunazalisha watu ambao wanadondosha dini ya Mwenyezi Mungu lakini hao ndio wamehifadhi Qur'ani, kwa sababu tumeghururishwa juhudi duniani kote leo hii ni kuhifadhisha Qur'ani na sio kuifahamu Qur'ani. Kwa sababu mtoto kuonyesha zile hadithi, fiqh, sera zile ndiyo Qur'ani, tafsiri yake nimetoka humo. Lakini sasa yeye anapingwa, atakwambia bwana walimu bwana hawasomeshi vizuri, au walimu bwana hawana mifumo na mipango ya kuinua hizi madaris, ndio maana bora tutahifadhi au tuwatoe tukiwa kisomeshi. Sawa, Kwa mwalimu asomeshe vizuri, afanye vizuri, nani mwenye jukumu la kurekebisha ili kuwe vizuri? Na ili hali anayosema namna hiyo anamiliki biashara kubwa au ni meneja katika kampuni au kadha wa kadha. Kwa nini wewe na plani yako na maarifa yako usiyatie huku kwenye asili? Kwa sababu hii mipango na mifumo yote ni asili yake Uislamu. Haikuja dini nyingine yote kuweka plani isipokuwa nini? Uislamu ndio umeweka ule mpangilio wa kufanikiwa. Ukitaka kufanya hichi, pita hivi, pita hivi. Juzi tulikuwa tukifunga darsa la Siratun Nabawiyya, tuliona kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano ambao ulikuwa umepigwa Sayyidina Umar kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina. Kwa haraka haraka wewe unaweza kuona kwamba Sayyidina Umar bwana alikuwa jabari man qawi, kwamba simfuate mtu yani, kahama kwa vishindo, kwamba mtu anataka kuwa yatima watoto wake, au anataka kuwa mjane mkewe, anifate mimi, akatoka wazi wazi. Lakini Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatoka khufyatan, akatoka mudallalan, mwenye kujulishwa njia, akatoka mukhattitan, mwenye kupanga plani. Nini yote hii anataka umma wake uishi hivi, si kwamba yeye angetaka kuhama kivishindo nini ingeshindwa, la. Allahu yasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu kashamwambia kwamba atamhifadhi tu, hakuna zaidi. Lakini anaufundisha umma huu, tukitaka kufanikiwa kwanza tuwe wasiri kwenye mambo yetu. Leo Waislamu tunajaza, tupate kitu kidogo tayari sisi Waislamu ndio wenyewe bwana kadha kadha, watu wanazunguka kwa nyuma wanatuvunja. Kisha ni watu wa kukurupuka na majazba, hatuna plani majambo yetu mengi. Leo ukipita katika madarasa unaweza bwana, lengo lako kwenye hii madarasa ni nini? Ukipata walimu watatu katika madarasa 10 ulizotembelea wamesema lengo lao, unainua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio watu utakuta madarasa zetu hazina development, hazina mabadiliko. Utakuta zilivyoanza ndio hivyo hivyo mpaka mwalimu anachakaa, ziko hivyo hivyo, kwa sababu hakuna nini malengo na ile madarasa, ile vision. Kila mtu na lengo lake. Kwa mfano mimi ndugu yenu, kijana wenu, nimesoma vyuo vitatu tofauti na kila mmoja ana lengo lake kwenye vyuo. Kuna mmoja lengo lake anasema hapa namtengeneza imamu akaongoze msikiti. Hiyo ndio madarasa ambayo inaanza nayo college ndogo kabisa. Akitoka hapa mtu awe ana uwezo akipewa msikiti au usimamie kwa mambo yake yote, au kafi sijui vitu gani mambo asimamie. Mwingine akasema la, chuo kingine cha pili nilichokisoma akasema lengo langu mimi hapa nataka nimtengeneze mwanachuoni atakayeelewa matatizo ya teknolojia aweze kusaidia jamii. Lengo hilo na anaisimamia, na kweli wanatoka watu wakimaliza pale utakuta wanaingizwa katika vitengo mbalimbali vya kinchi, kwa sababu zamani ilikuwa shuyukh, mashekhe ndio qiyadatul hukuma, mashekhe ndio walikuwa wakiendesha hizi serikali zetu, haziendi isipokuwa kwa mashekhe. Sasa kwa nini kila siku ile dhaifu inaendelea inaendelea inaendelea? Kwa sababu tumepoteza ile kiini cha mafanikio, nao nini? Kuwa na malengo. Ukiwa mtu na malengo yako utayasimamia yale. Hata wafanya biashara, mtu anakuambia bwana, mimi lengo langu niwe mwenye uchumi wa kati au ni uchumi zaidi au niwe tajiri kadha, nifanikiwe kadha, au bwana mimi nije nipate maisha tu imenitosha. Kila mtu anapofanya jambo ana lengo lake. Hasa mshadidi kwenda upande kwetu huku hakuna malengo. Mwingine akasema mimi nataka nimtoe mwanachuoni ambaye ataweza kuzirudisha nyoyo za walioghafilika kwa Mola wao, kwa sababu mwanadamu anakwenda anaghafilika. Vipi nitamtengeneza mtu ambaye ataweza kufanya hivyo? Ni vyuo vitatu tofauti tuvisoma vina malengo hayo. Sasa na sisi ili Uislamu wetu uwe na iza ile iliyokusudiwa, azzana Allahu bilislam, Adalla Allahu man arada al-izza bighairi al-islam, kwa Mwenyezi Mungu ametukuza na kutupa izzi kwa ule Uislamu, na anaotaka izzi utukufu pasina Uislamu atadhalilika. Sasa sisi leo tu kwa Uislamu tunaenda na harakati, lakini tumepoteza kile kiini. Ndio sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokutukumbusha sisi katika hizi sura, katika kitabu chetu kitukufu, manake makusudio tufanyie kazi, tufanyie juhudi mambo kwa ule mfumo aliotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo manake inakuwa na definition tu ya sura, mfumo wake ni vipi hii Qur'ani. Kila siku madarasa ya tafsiri tunayo, alhamdulillah, madarasa ya kukumbushana tunayo, lakini kwa nini hatubadiliki? Hili kitu swala la kujiuliza. Na Mwenyezi Mungu kashatwambia kwenye Qur'an, tukijitahidi anatubadilishia, lakini dhahful irada, imepotea ile utashi. Inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ule utashi Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha watu wenyewe hawako tayari kubadilika, hawezi. Sasa ule utashi unapungua kila siku, dhafu dhafu dhafu, mwisho wa siku hatuna cha kufanya. Kwa hiyo sura hii imeletwa baada ya ile ambayo tunasema imeanza kwa juhudi na imehitimisha kwa juhudi, ikawa ni munasaba kabisa kuleta sura hii ambayo imefunguliwa kwa mfumo wa kuleta historia ya watu waliofanikiwa na watu waliofeli, walipita vipi. Henda tukiona tukasoma mifumo ya hao waliotangulia, waliofaulu tukajitahadhari, tukaiga, waliofeli tukajitahadhari. Mwenyezi Mungu akutuletea kwa sababu kashatuhimiza juhudi. Sasa tukiletewa ile mifumo ndio wepesi, kwa sababu inna khaira fi ittibai wa inna sharra fi ibtidai. Khairi zipo katika kuwaiga wale waliotangulia na shari kwa kuanzisha jambo lako utaswaga, kwa sababu unaanzisha kitu ambacho saa nyingine hujui unapita vipi, utaenda. Lakini kuna watu walishaanza, unajua walipita vipi, walienda wapi, wakafanikiwa, na wewe unapita humo, unaongeza fikra yako ya kuleta ufanisi. Kwa hiyo iftatahat bi anna an-nasa lam yukhlaqu fil ardi liyanamu ala mahadi raha. Hii sura ya kutuonyesha kwamba watu hawajaumbwa hapa duniani ili wawe katika raha tu. Wakati tunafunga darasa yetu la sira, tuliwaambia, tulinukuu maneno ya mwanachuoni mmoja anasema, fala yakfi lilabdi, haimtoshi kwa mja an yuqima ibadati salah wasawm wazaka faqat, bali algharad al'azam tahqiqi mabadi alislam. Ndugu yangu yupo hapa, alikuwa na kitabu, atakumbuka hayo maneno. Tahqiqi mabadi alislam wa iqamati mujtama'i islami. Hayo ndio makusudio ya kufanya nini, ya hizi harakati zetu kwa ajili ya Allah, kwamba wanachuoni wanatuambia kwamba tusitosheke tu kwamba mtu ameswali, amefunga, ametoa zaka, basi yeye Uislamu ndio kashautekeleza. La, unatakiwa ufikirie nini? Tahqiqi mabadi alislam, kuhakikisha misingi ya Uislamu imesimama, ipo, sio kama vile ni tamaduni tu Uislamu, kwa mtu akishakuwa amezaliwa Saidi Muhammad basi anapiga kanzu yake Jumaa nzuri na kofia, amemaliza shughuli. La, uumize kichwa. Mimi kama mimi mwanadamu khatibu, mimi nimefanya nini kwa ajili ya umma wangu? Nimefanya nini kwa ajili ya jamii yangu? Nimefanya nini kwa ajili ya familia yangu? Ikiwa fikra hiyo inakugonga katika kichwa, basi utakuwa wewe si Muislamu wa kawaida. Saa zote wewe unajitoa na kujituma, kwa sababu ndio jihadi, ndio juhudi tulioambiwa. Kwa hiyo vile vishindo na matatizo yasitubabaishi tu, ile juhudi yetu, kwa sababu walladhina jahadu fina hajana subulana, tutatoka tu, lakini juhudi katika reli yake. Kama vile mara nyingi tunapenda kuambia watoto wetu kwamba don't study hard but study smart. Usisome ile kwa kishindo, lakini soma kwa mbinu.
Kwa mkakati ambacho itakufanya elimu yako inakukuza, unaendelea, unapata, unafanya. Kwa hiyo hili ndio linahitajika sisi tuwe nalo, tusirudi nyuma na lengo na kusudio la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hizi juhudi tunaotakiwa tuzifanye. Kwa hiyo hawa Rum walikuwa ni watu wamejiamini sana wa Roma kwa teknolojia na majambo na nini. Mwenyezi Mungu akawafezei wakashindwa. Baada ya kujua kutanabahi wakajielewa kwamba tumeacha kusudio sisi la Mwenyezi Mungu, akawadondomeza wote na mateknolojia yao na maduasha yao, wakafeli. Uislamu ukapata nguvu, ukawa na juhudi kubwa sana, lakini wakapewa mbinu na mifumo wa Uislamu kulea ile ushindi wao, na tukaona kwamba kweli walikuwa wanatisha kila zama za ukwenda, kila zama za kwenda zile mbinu na zao wakazi wao wanaziacha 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 mpaka tukarudi tena Sekanwatiro, si ndo wa mwisho kabisa katika kila namna. Mtu ardhi yako, lakini unainunua wewe mwenye ardhi yako. Ardhi ni yako, lakini huna raha ya kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hii misingi tumeiacha ya kuendelea na juhudi iliyokuwa katika reli. Kwa hiyo sio kwamba umma huu umeumbwa kuli kuli raha basi, kwamba ukae raha umestarehe basi, bali khuliqu, umeumbwa umma huu liujahidu, wajitolee juhudi. Maana sije kwa jihadi ya kwenda kulipuana, juhudi katika kila sekta tuliokuwa nayo ndio tutaweza kufanikiwa. Na juhudi ni kalma inaelekewa kwa kila mtu kwamba kujitahidi kuna kuwaje, hata yulaqu rabbahum, mpaka wakutane na Mola wao, ndio aache zile juhudi. Hapo zitakuwa zimekuwa mauti kukujia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na kitabu chetu kitukufu, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, mwabudu Mola wako mpaka umauti kufikie. Ibada ni jambo ambalo linakusanya vitu vyote vya maisha yetu. Unataka kulala, ibada. Unataka kula, ibada. Sasa na vile vinavyopelekea pia, mimma la yatim bihi wajib illa bihi fahuwa wajib, kaida ya kiusulia ya kiilmu kwamba kitu ambacho hakitimii ule uwajibu wake ila kwa kitu hicho kifanywe ndio wajibu timie, basi na hicho kitu tukishakuwa wajibu. Tunataka kulala, sisi tutafute magodoro, tutafute nyumba. Utaipata vipi hiyo nyumba kama huna juhudi iliyokuwa ndani ya reli? Tunataka kula, utakula vipi chakula kama huna juhudi? Ndio leo tunatoa vyakula ambavyo wenyewe hatuviwezi hata kuvitumia. Tukivitumia vinadhuru afya zetu, kwa sababu tutategemea kutengenezewa na watu. Wa annahum yulaquna shatta masa'ib min ahli, na katika kuiendea njia ya mafanikio ya Mwenyezi Mungu kwamba wao wanapata matatizo magumu, masaib, mambo ambayo saab, magumu mbalimbali. Alafu maulama akataka kutufahamisha kwa nini sura hii imekuja baada ya Ankabuti. Anatuambia kwanza kabisa inaanza matatizo na ugumu katika nini? Al-ahl, watu wako wa nyumbani. Ndio shida inaanzia hapo. Utafanyaje uwakomboe, uwatoe, kama anavyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha, kwamba waamrishe watu wako wafanye wema, maombi, swala, lakini usichoke. Na hapa tukaambiwa kwamba wanatakiwa wajizidishie juhudi hiyo, wafanye, watakutana mambo magumu sana, hasa min al-ahli, kisha kaja wal umam, na watu wote kwa ujumla. Kumbe zile challenge ambazo zinakuta katika ahli zetu ndio vitu vya kutuongoza na kutuweka sawa. Lakini mwanadamu kwa sababu hana miongozo ile sahihi, anakuja sehemu anakuwa disappointed, yani anavunjika moyo, anasema ah, bwana mimi sio, wamefanya mashehe, wamefanya mababu bwana, wamefanya hakujaweza chochote. Je, sisi bwana, basi bwana, wallahi alhamdu bwana. Ilhal Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wale ambao watakusimama sawa sawa, la astakhlifannahum Nitawapa ukhalifa ule wa asili wale ambao watakuwa nini, wamefuata misingi ya sawasawa ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya matendo ambayo yanaendana na imani. Waislamu, kama tulivyokuwa tumeazimia, darasa zetu zinaishia saa 11. Kwa wale wenzetu wanaokaa mbali waweze na wao kuhudhuria darasa, wasione kwamba inarefushwa sana. Leo hatujaanza kuisoma hii Surah Rum, tulikuwa tunaangazia kwa sababu kitu ambacho kinachonipa ugumu mpaka baadhi ya watu kusema au tuzisomeshe au tuvipi, lakini tunavunjwa nyoyo zetu kwa ile dawa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokata tamaa. Nabii Allah Nuhu pia huko kutokata tamaa, kwa sababu tunaona kwa nini tunasema kila siku madaris kama haya, tunafasiri, tunaeleza, lakini sisi wenyewe hatubadilike hali zetu, ndio sisi tunakuwa wadhaifu katika majambo yetu. Sasa wengine unaona lakini tushaambiwa kwamba waabudu rabbaka hata yatiyaka al-yaqin. Ndio maana sisi tunaendelea hivyo hivyo, kwa sababu Mtume sasa alishasema hii ndio njia yangu, na yeye alipata tabu katika kulingania, hawajamkubali watu kwa wepesi wepesi, lakini walipomuelewa nguvu ikapatikana. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu afanye, sisi tunawakumbusha muelewe haya maneno tunayowakumbusha, tuweze kuyafanyia na tubadilike, hakuna kuchelewa. Pale uliposikia jipange, hujakuwa wewe basi mtoto wako, hajakuwa mtoto wako basi mjukuu wako, henda kwa miaka kwa baadaye tukapata wale watu ambao Imam Mahdi atakuja kusaidiana nao katika kuleta uadilifu katika ardhi. Uadilifu unapotea siku hadi siku. Sasa Imam Mahdi anatakiwa awe na wasaidizi. Wasaidizi hao watatoka wapi? Kama sisi wenyewe kujibidisha na kupambana na kujibadilisha, kama itakuwa hakuna hilo isipokuwa ni hasara, kwa sababu hatuwezi kupewa chochote na Mwenyezi Mungu mpaka sisi wenyewe tuwe tuna ule utayari. Kwa wale ambao wenye utayari, Mwenyezi Mungu ataonyesha ishara, atawapa uweza, watafika sehemu ya utakatifu. Kisha kwa kumalizia, ina fi hadhi sura min alhujaj, sura yetu hii kuna hoja mbalimbali za tauhidi, za kuonyesha mifumo ya mafanikio, ya kuonyesha sura ambazo fandhur kaifa kana au kaifa bada alkhalq. Mwenyezi Mungu fandhur, kiasi unavyo fandhur, manake tufanyie kazi. Unapofikiri daima inakushawishi kutenda, lakini kama unapofikiri wewe unakuwa imaa kwamba nilichokikutia ndio hicho hicho, bendera ile upepo na kaskazini nayo inakwenda huko huko, yani tukiwa hivyo hatuwezi kutenda, lakini tukiwa watu wa kufikiri, ndio maana Mwenyezi Mungu anatumia sana kwa fandhur kaifa kana, fandhur fandhur afala yanzuruna, ili tuweze kufikiria tuweze kutenda. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, au akutupa wepesi. Kesho tutaanza kufasiri sura yetu na kubainisha maudhui moja baada nyingine. Mara nyingi sana ndugu yenu mimi huwa siangalii kwamba tumemaliza sura tu, tunaangalia yale mambo gani yanaweza kutubadilisha, mambo gani yanaweza kutumotivate tuweze kukiishi hichi kitabu, na hakuna ugumu kwa wakati wetu. Translation tafsiri zimejaa chungu mzima kwa lugha tofauti tofauti. Ni sisi kubadilisha ile staili tu kwamba sasa nataka nijifunze ujumbe kutoka kwa Mola wangu. Ukikwama, wanachuoni wamekuzunguka, kila msikiti haikosekani katika watu wa ahlul ilmi kwamba ukiwauliza unaweza ukarejea. Na sasa hivi kwa sababu ya teknolojia watu wameanzisha mifumo mbalimbali, huenda na sisi ukatufikia. Duniani imeenea kwa baadhi ya maeneo yale maendeleo, na kwetu kwa baadhi ya juhudi zimeanza Kigamboni, wameanza zetu kwamba sasa hivi inaanzishwa kwa vijana waliosoma IT, kuanzishwa linki ambayo itakuwa inamfanya Muislamu kila tatizo lake ataweza kuliuliza katika mtandao na atapewa jawabu kutokana na msikiti wa eneo aliyopo, msikiti wa eneo aliyopo, kwamba atapouliza swali lake ataulizwa, wewe unaishi wapi? Bwana, mimi naishi Magomeni.
Magomeni mtaa gani bwana? Kisumu. Kisumu unajulikana kuna msikiti pale, imamu wake ni fulani na fulani. Kwa hiyo haya, unaambiwa swali lako hili atakujibu imamu fulani. Pale pale simu inaingia kwa imamu yule, anayepewa na ujumbe wake, anasema kwamba ataweza kujibu sasa hivi au atajibu baadaye. Almuradi yote juhudi zinafanywa hizi kuwarudisha waumini Waislamu katika uzi wao wa asili. Sisi tumepoteza tu asili. Sisi ni watu ambao mashaallah mafanikio yapo, tuko bora sana, lakini ule uzi wetu tumeupoteza. Wale wa mwanzo, arraia alula, watu wa mwanzo walikifanikiwa vipi na sisi tuwe tumefeli vipi? Mwenyezi Mungu aturudishie nguvu yetu, atujalie wenye kufanyia kazi yale mema tunayasikiao, mazuri tuyasikiao, na yale ambayo si mazuri tuyaache, tusiyafanyie kazi. Na hii ndio mfumo wa kila mu'min anatakiwa aishi. Atujalie Mwenyezi Mungu yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفق أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلا أتقيا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصح لنا كل شر، واقرها بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر رسل أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح نورا. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. علم سر وأخفى مستجيب الدعوات، ربي فإن علوما برسول الله وحلل عنا المشكلات. آمين. تقبل الله. سلام، كيف حالك؟ سلام.